Kwa jina mimi naitwa Muba Tengeneza, nimezaliwa mitaa ya Buguruni Malapa na ndipo ambapo ninapoishi mpaka sasa. Na mimi nilianza kumfahamu marehemu Francis Maige Kanyasa mnamo mwaka 1979. Wakati huo mimi niko darasa la tatu shule ya msingi Buguruni. Nilimfahamu kwa kuwa yeye alikuwa anaishi ndani ya mitaa ya Malapa na mimi nilikuwa naishi ndani ya mitaa ya Malapa, na nilikuwa namuona mitaani akiwa anachora kwenye mabaa, kwenye migahawa na sehemu mbalimbali tu alikuwa anachora picha tofauti tofauti, labda saluni za kiume, saluni za kike, maandishi, alikuwa anachora chora marehemu. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa napenda masuala ya uchoraji. Kipindi hicho nilikuwa nachora kwenye madaftari. Nilipokuwa namuona mzee yule nilikuwa najaribu kumfuatilia, nilikuwa namwangalia na nikafuatilia mpaka pale ambapo alipokuwa anaishi, kwa kuwa sio mbali na pale ambapo nilikuwa naishi mimi. Nikafanikiwa kumpata yule mzee, nikawa naenda mpaka kwake pale, na yeye alikuwa ni mtu mkarimu, mnyenyekevu, pole, penda watoto. Kakaa naye yule mzee, nikawa naangalia, ananiuliza unaishi wapi, nikamwelekeza mimi naishi mtaa jirani hapo kwa mzee Tengeneza. Kwa kuwa mzee wangu anamfahamu, kulikuwa na mgahawa pale nje anauza, kwa hiyo aliweza kumfahamu vizuri tu. Akaniambia basi karibu. Nikawa naendelea kukaa na kumwangalia yule mzee akiendelea kuchora. Alipokuwa anachora zile picha zake, na mimi nikule nyumbani nilikuwa na kopi zile picha. Siku ya 1980 akawa ananiandalia baadhi ya picha, ananipa kwamba bwana nenda kachore hizi. Nenda nyumbani nazichora zile picha, narudi nazo na ananiambia hapa, ananisahihisha zile picha ambazo amenipa frame, ananitengeneza frame ambazo nilikuwa nimeomba kitambaa, naenda anachora. Na baadaye akawa ananielekeza yale makosa ambayo mimi nilikuwa nafanya, kwamba hapa umekosea, hapa umefanya hivi, hapa umefanya hivi, na jaribu kurekebisha yale makosa pale pale kwake. Na baadaye akawa anaanza kunipa maelekezo mawili matatu juu ya jinsi gani unatakiwa uchore, juu ya mbali, juu ya karibu, zile picha ambazo alikuwa anachora. Na mimi nilikuwa najaribu kujitahidi kumsikiliza na kufanya kile ambacho alikuwa anahitaji kufanya. Nikawa na uwezo wa kukopi baadhi ya picha ambazo yeye alikuwa anachora marehemu mpaka 1980, 80, 81, 82. Nikawa na uwezo sasa wa kuchora zile picha ambazo yeye alikuwa anachora, na mwishowe akawa yeye tena hatoki nje kuchora picha za nje, akawa anachora picha pale ndani na ananielekeza zile picha ambazo alikuwa anachora yeye, na mimi nikawa namsaidia. 1983 nikawa mimi nimemaliza shule darasa la saba. Nimemaliza shule darasa la saba ndio nikakaa naye chini sasa. Pale nikawa najaribu kuchora zile kopi zake zote za marehemu Francis. Na pale ndani katika sehemu ambayo alipokuwa anaishi marehemu kulikuwa na vijana takriban vijana kama 15. Ndani ya vijana hao 15, shughuli zao kubwa hao vijana ilikuwa ni kusupply zile picha za marehemu ambazo zilikuwa ni picha za vijiji, picha za urafiki wa mashaka, kulikuwa na picha za wanyama, kulikuwa na picha za Wamasai, na hao ndio walikuwa wanaleta zile oda zile picha kwa mzee Francis, na akawa anazichora zile picha. Wao walikuwa wanapeleka sehemu tofauti. Picha zilikuwa zinapelekwa mikoani, picha zilikuwa zinapelekwa mitaani, picha zilikuwa zinapelekwa uwanja Sabasaba, kipindi cha Sabasaba zilikuwa zinazungushwa zile picha. Halikadhalika mpaka Kariakoo kulikuwa na maduka ambaye anauza picha za marehemu Francis. Ndani ya picha zake alikuwa anaweka signal yake by FMK, maana yake ni Francis Maige Kanyasa FMK. Picha zake zote zilikuwa na lebo ya FMK, alikuwa anachora yeye marehemu Francis Maige. Niliishi na marehemu kwa muda mwingi kiasi cha mwaka huo nilipomaliza shule 84, 83 nilipomaliza shule 84 tukawa pamoja, 85, 86 tukawa pamoja, tukawa tunaendelea kuchora. Pale kulikuwa na wanafunzi takriban kama watatu ambao walikuwa wanafundishwa na marehemu Francis. Nilikuwepo mimi Muba Tengeneza, alikuwepo kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa mzee Chibanda. Yule mzee Chibanda alikuwa ni mchoraji kamili. Yeye alikuja baadaye pale baada ya marehemu kuwepo, yeye alikuja baadaye, alikuwa mchoraji, walikuwa wanafahamiana na mzee Francis. Hususan alikuwa kwa Maige Semi. Mwingine Moses Kale ambaye kwa sasa yupo Canada, amechukua uraia ya Canada. Nilikuwa naye pale, alikuwa mwanafunzi wa mzee Francis na Mkwabi. Alikuwepo na mzee mmoja anaitwa mzee Charles. Hawa watu waliishi nao pale pale kwake pamoja na Moses Kale. Hao alikuwa akiishi nao yeye pale. Marehemu ile eneo ambalo alikuwa anaishi sio eneo lake. Marehemu alipanga lile eneo kwa miaka mingi. Kwa yule mzee ambaye alikuwa amempangisha ile eneo, alikuwa amepanga kwenye nyumba yake, ile nyumba baadaye ikabomoka, na yule mzee alikuwa anafahamiana na marehemu, akamwambia basi jenga uwani banda ili uweze kuendelea kuishi na kufanya shughuli zako. Kwa kuwa alikuwa anafahamiana na mzee Francis, akajenga uwani banda la vyumba vitatu. Hiyo nakumbuka ilikuwa mwaka 90. Kipindi hicho ndio alipojenga lile banda, tukaa pamoja pale. Sasa banda ile ilikuwa na vyumba vitatu. Chumba kimoja alikuwa yeye mwenyewe mzee Francis, chumba kinachofuata alikuwa na huyu mzee Chibanda, na chumba kingine nilikuwa mimi. Lakini mara nyingi mimi nilikuwa nafanya nje. Kile chumba sana sana kilikuwa na vifaa tu, zile frame, zile picha na vitu tofauti tofauti vilikuwa vinakaa katika kile chumba cha tatu. Bahati mbaya yule mzee akafariki, mwenye kile kiwanja. Alipofariki mtoto wake ndo akalisi kile kiwanja ili kwa ajili ya kufanya ujenzi. Kile kiwanja kikaa muda mrefu sana. Kikaa muda mrefu, mzee Maige akawa anakiangalia kile kiwanja kwa muda wote, na tukaendelea kufanya shughuli zetu kama kawaida. Tulikaa kwa muda mwingi na nikapata huwa na uwezo wa kuchora picha zile ambazo anapewa mzee Maige zikiwa nyingi, kwa sababu mzee Maige alikuwa anapewa picha aidha takriban labda picha 50 azichore, labda picha za vijiji au picha za wanyama achore. Kwa hiyo kwa mimi kopi yake nilikuwa nayo, akawa ananigea picha baadhi, nikawa nazichora zile picha mpaka wale ambao wanapewa zile frame wakawa sasa wameshanizoea, wakawa wananipa na mimi zile picha na wachorea kwa kufuata kopi ya mzee Maige vile ambao walikuwa wanachora yeye. Katika mwaka 1985 mzee Francis alinishauri akaniambia, Muba, nakuomba nenda BASATA ukapate kidogo elimu ya darasani. Nikakubaliana naye mzee, nikaenda BASATA. Kwa bahati mbaya nilipoenda BASATA nikasoma mwaka wa kitokea nisome mwaka mmoja, lakini nikakaa pale miezi 4 kwa sababu kidogo nilikuwa na matatizo ya kiafya. Nikakaa miezi 4 sikumaliza. Lakini kikubwa ambacho nilichokwenda kuipata BASATA ni uchoraji wa kutumia vipimo, yani ni skeli, alafu na uchoraji wa kuchanganya rangi za maji. Ina maana uchoraji wa kuchanganya za maji. Rangi za mafuta, uchanganyaji wa rangi za mafuta unatofautiana sana na uchanganyaji wa rangi za maji wakati ukiwa unachora. Zitakupa tabu ukiwa kama utapata kazi ambazo kuchora rangi za maji zitakupa tabu kidogo. Nilienda BASATA, wakati huo BASATA ilikuwa na ofisi zake upande wa spending, upande wa spending Ilala Bungoni, kabla ya kule ambapo ilipo chuo sasa hivi. Nilikaa pale kwa miezi hiyo 4, sikuweza kufikia mwaka kutokana na matatizo ya kiafya. Nikaondoka nikaenda Bagamoyo kwa mzee, nikarudi tena kwa mzee Maige, tukawa pamoja. Ila kikubwa zaidi kwa mzee Francis Maige kuhusiana na swala la nembo ya taifa, mzee kwanza alikuwa anaongea zaidi na wale ambao wanampa kazi, wale ndio alikuwa anaongea nao sana. Mimi sikuwa na muda wa kumhoji yule mzee kutokana na heshima na jinsi ambavyo nilelewa na jinsi nilivyo, nilikuwa siwezi kuongea naye kumhoji zaidi, isipokuwa alikuwa anagusia tu na kuongea kwamba nimechora nembo ya taifa, umeona, na akazungumzia kwamba amesoma pamoja na marehemu Francis Nyalali. Kipindi hicho alikuwa anazungumzia, sikufuatilia, na hata wale vijana walikuwa wanaongea nao hawakuweza kufuatilia sana, yalikuwa ni mazungumzo ambayo wao walikuwa wanazungumza. Ila kikubwa mzee ambacho alikuwa nacho mzee Francis, cha kwanza alikuwa na imani. Alikuwa na imani moja ya pekee. Kingine alikuwa na msimamo, na kiasi kwamba kuna mambo ambayo unaweza ukamwambia kwa wale ambao walikuwa wana surprise ile picha. Unaweza kumwambia bwana mzee hata kitu ambacho labda pengine kinaweza kuwa kizuri kwa manufaa yake, lakini kwa kuwa yule mzee alikuwa na msimamo na imani, kwanza alikuwa mwepesi wa kutoa ambacho anacho, na alikuwa na mke, isipokuwa kwa bahati mbaya mkewe alifariki na hakupata mtoto na hakuwa na ndugu. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wamemzunguka aliwatengeneza kama ndugu zake, na akawa mwepesi akiwa nacho anatoa. Kama mtu hana hela za kumlipa katika zile picha, mzee alikuwa anampa kwa mkopo. Ina maana akishaenda kuuza zile picha baadaye alafu anampa hela yake, pesa yake. Utaratibu wa mzee ni kwamba wale vijana takriban kama 15, ndani ya 15 hao vijana watano alikuwa anawafundisha yeye.
Vijana sita alikuwa anakaa nao pale pale, anapika chai wanakunywa pale pale, na wanapika chakula cha mchana yeye mwenyewe Maige wanakula pale pale. Ni mwepesi mno wa kutoa. Hawa 10 kazi yao wao ni kutengeneza frame zile na vitambaa na wamba, wanapaka rangi za mafuta, halafu baadaye wanampa mzee na kumlipa ujira kufuatana na mchoro ambao wanahitaji kucholewe. Na maana kila mchoro ilikuwa na bei yake. Kazi nyingine walikuwa wanazipata nje, oda ambao walikuwa wanapewa nje na baadhi ya watu, wanapewa oda, wanakuja kwa mzee Maige pale, wanampa ile kazi, mzee Maige anawachaji kufuatana na ile kazi ambayo wanamletea, anaamua kuchora. Mzee alikuwa na imani, na imani ambayo alikuwa nayo kwamba ni mgumu yani alikuwa ni mtu ambaye sio mgumu wa kutoa au sio mgumu wa kusaidia. Huyu kijana anaitwa Moses Kahale. Huyu alifukuzwa na shangazi yake na baadhi ya wasambazaji wa picha za mzee Francis. Alikuja kuongea na mzee Francis kwamba bwana, mimi na rafiki yangu amefukuzwa na shangazi yake kwa sababu hakutaka kusoma, kwa nahitaji nimlete hapa ili aweze kumsaidia kumfundisha kazi. Na kweli mzee Francis akampokea na akampokea na Moses Kahale akakaa pale, akamwambia basi wewe utakuwa unakaa hapa. Moses Kahale alikuwa analala pale kwa Maige Seni. Mzee Francis Maige Seni alikuwa analala pale. Chai asubuhi alikuwa anampatia, chakula cha mchana alikuwa anampatia, na alikuwa anamfundisha kazi za uchoraji. Na baadaye Moses akafahamu, alikaa karibuni miaka 3, baadaye shangazi yake akamwita na akarudi tena kwa shangazi yake. Baada ya miaka 3 akawa anachora kule kule. Bahati nzuri yule bwana alikuwa na msimamo, alikuwa na malengo yake binafsi, akakusanya pesa, akaja pale kwa mzee Francis akamwaga, bwana mzee Francis, mimi nasafiri naenda tafuta maisha mbele ya nchi zingine. Akamwambia sawa, nakutakia kila la heri. Moses akaondoka. Baada ya kuondoka Moses pale tukabaki watu watatu, tukabaki mimi, mzee Francis pamoja na mzee Chibanda, tukawa ndo wachoraji wa pale sasa wakuu. Wale wengine wale, kuna kama huyu Maige Seni alipata matatizo ya kiafya, aliamua kuondoka, na bahati mbaya huyu Mkwabi naye alifariki. Tukabaki sisi tu. Hao walikuwa ni Wasukuma ambao waliwafanya kama ni ndugu, huyu Mkwabi, Atanasi Mkwabi pamoja na Maige Seni, hao walikuwa ni Wasukuma. Alikaa nao pale pale. Na kuna mzee mmoja ambaye huyu ni Mkerewe anaitwa Charles. Huyu mzee walikuwa wanafahamiana na mzee Francis miaka ya nyuma. Kwa hiyo alipofachishwa kazi akaona zile picha za Francis Masambaza mikoani, aliuliza na baadaye akaamua kuja Dar es Salaam na akamkaribisha, akawa naye na akanamfundisha kazi, akawa anafanya biashara kama kawaida pale. Na alivyoondoka huyu Moses Kahale kwenda nchini Canada, ilipita takriban miaka hata 10. Nakumbuka mwaka nakumbuka kama miaka 2002, 2002 kitu kama hicho ndio Moses alikuwa ameondoka. Amekaa kwa kweli, tukawa mahusiano hamna, na miaka ilikuwa inazidi, uzee nao ulikuwa unaingia, na mimi mwenyewe binafsi uzee wa mzee Francis ulikuwa unaingia, na mimi mwenyewe binafsi nikawa sasa nafanya shughuli zangu zingine za nje, kazi ya uchoraji, lakini nikawa nafanya shughuli nyingi za nje kulinganisha na shughuli za pale ambazo tulikuwa tunafanya na mzee Francis. Kikubwa kwanza kwa swala la mzee Francis, kiukweli kwamba aliishi na watu ambao hawakujua watu hao walikuwa na malengo kwa upande wake, hakujua kama watu hao wana malengo gani. Yeye alitengeneza imani kwamba hawa ndio natakiwa kuwasaidia, kwa kuwa alikuwa hana ndugu, hana mtoto, hana jamaa ambaye labda pengine anatoka sehemu moja, alikuwa hana, isipokuwa alikuwa na watu tu ambao hawajui wapi wametoka. Alikuwa anajaribu kutumia nguvu nyingi kuwasaidia watu, na alikuwa anatumia muda mwingi kuwafundisha watu, na alikuwa hajafahamu kwamba hapa nilipo huenda kesho nikishukutwa huyo ambaye amekabidhiwa hili eneo nitaishi naye vipi, tofauti na yule ambaye mzee ambaye alikuwa mwachia eneo aliangalia alikuwa kama mtu wake wa karibu au rafiki yake wa karibu. Sasa kwa bahati mbaya yule mtoto wa marehemu mwenye ile eneo alikuja kujenga ile eneo. Baada ya kuja kujenga ile eneo ni kipindi ambacho tayari mzee Francis ameshazeeka na kazi za pale zikawa tena zimekufa kutokana na mazingira ya wakati, kwa sababu kila wakati unabadilika, kila muda unabadilika na maisha yanabadilika na msimu wa biashara ile ukawa tena umebadilika. Na mimi kuonana na mzee Francis tulikuwa tunaonana, lakini sio kwamba kwa kila siku, tulikuwa tunaonana labda kwa mwezi, wakati mwingine nikiwa sipo Dar es Salaam, niko mkoa, nikirudi nawasiliana naye, Nikiwa naendelea kukaa maeneo ya Mabubu na Malapa, tunawasiliana, tunasalimiana, akawa ananiulizia kuhusu mzee Maige, Francis Maige Seke. Sasa nikajaribu kumtafuta Moses ili tuweze kupata msaada juu ya mzee kutokana na wakati ambao umeshaenda na umri umeshapita. Nikawa namtafuta, nikampata huyu Moses Kale mwaka wa jana 2016, nikampata baada ya kumtafuta kwenye Facebook, nikawasiliana naye na nikamtumia picha ya mzee akaiangalia, na baadaye tukawa tunajaribu kufanya mawasiliano. Kwa bahati mbaya mzee alinunua simu, mzee Francis. Sasa ile simu aliibiwa, ambayo ilikuwa na namba za Moses. Kwa bahati nzuri nikampata Moses kwenye Facebook 2018. Mimi naweza nikarudi huko ili kujua jinsi gani ya kumtengenezea mazingira mazuri mzee, kwa kuwa ndio ambaye namthamini kama mzazi wangu. Nikamwambia sawa. Sasa mimi nilivyosafiri katika huu mwaka 2017 nilienda mkoa, kuna kazi ambayo nimeenda kufanya. Nikiwa mkoa nikapata taarifa ya swala ambalo lilikuwa zimetokea kwenye vyombo vya habari, na nilipomaliza kazi yangu nikarudi. Wakati narudi mzee tayari yuko hospitali ya Amana. Nikaja, ilikuwa siku ya Jumapili, nikaenda ofisi ya serikali za mtaa, kwa kuwa siku mbali na kuishi mimi, nikaona mwenyekiti wa serikali za mtaa Mheshimiwa Karim Malapa, nikaongea naye akanipa jinsi gani utaratibu ambao alikuwa amejitahidi. Nikamshukuru Karim Malapa kwa jitihada ambazo alifanya kama mwenyekiti wa serikali za mtaa na Malapa na serikali kwa ujumla kuweza kubeba jukumu la marehemu Francis.
Halo. Mimi nawapongeza ninyi madaktari kwa kazi nzuri mnazofanya za kuhudumia wagonjwa. Muendelee, serikali iko pamoja na ninyi, na ndio maana kwa kweli tunafahamu kazi kubwa mnayoifanya. Kwa hiyo muendelee kumhudumia chakula na nini, kama kuna bili yoyote serikali ipo kushughulika. Anataka ugali na kisamvu na mabele. Mabele ya yangu ila bukari na kisamvu. Anasema hivi, anataka ugali na kisamvu, lakini kile kisamvu kisiwekwe mafuta, kiwe kikavu.
Baada ya Jumatatu kufariki dunia, na ndipo mimi nilipohudhuria kwa mara ya kwanza siku ambayo nilipoenda kumwaga katika hospitali ya Muhimbili kwa kusafirisha maiti ile kwenda mkoani Mwanza kwa mazishi. Mimi naishi kwa sasa kwa kazi ya uchoraji, ndio ambayo inanifanya mimi niweze kuishi, lakini nisingeweza kuishi bila ya mzee Francis Maige Kanyasu, ambaye yeye ndiyo ambaye ameniongoza njia ya maisha. Yeye ndiyo alikuwa amenipa ufunguo wa maisha yangu mpaka sasa. Nina familia ambapo na familia ya watoto wa kike wawili ambao wako kwenye familia zao na waume zao, isipokuwa tu na pigo ambalo kwa kweli siwezi kuisahau katika maisha yangu. Na nakumbuka katika mwaka 1985, mwaka 1985 ndio nilianza kwenda kufanya interview katika kampuni ya Subscania, na nilienda kwa mzee Francis baada ya kutoka chuo Baraza Sanaa Taifa mwaka 75, mwishoni mwishoni mwa mwaka nikapata kazi pale 89 mpaka 94 nilikuwa kwenye kampuni moja ya mfanyabiashara maarufu au anaitwa Azim Dewji. Nilifanya pale kuanzia mwaka 89 mpaka 94. Nilifanya pale kwa kipindi hicho nilikuwa najaribu kumchorea picha zile za kwenye magari yake, nilikuwa namchorea kwenye magari na matangazo yale ya sehemu tofauti mkoani Tanga, Arusha, Morogoro, nilikuwa nakwenda, ananituma Azim, nakwenda nafanya kazi zake kumchorea, na nilikuwa nafanya kudesign baadhi ya michoro ya bidhaa ambazo alikuwa anafanya pale. Ni kiwanda ambacho kilikuwa Tabata. Hichi kiwanda kilikuwa kinaitwa ni Mpishi, kiwanda cha Mpishi ambacho kilikuwa kinauza mafuta ya Mpishi pamoja na Safi na juisi Safi. Nilifanya pale kazi kutoka mwaka 89 mpaka mwaka 90 na nikaondoka pale, na Mohamed aliona yale magari ya Azim ambayo nilikuwa nachora, naye akaniita, nikaenda kufanya kazi kwa Mohamed Enterprise. Nakumbuka ilikuwa mwaka 95 mpaka mwaka 2000. 95 mpaka mwaka 2000 nilikuwa Mohamed Enterprise. Magari yake yote yote ya matangazo kabla ya stika za sasa, mimi ndio nilikuwa naweka michoro ya sabuni za Safi pamoja na Mafuta ya safi pamoja na vitu vingine, bidhaa zake zingine nilikuwa na design. Kazi zake, magari yake yote ya Tanzania nzima inatoka bodi, zinachukuliwa chassis kutoka nje, zinaenda kwenye bodi ya Ujamaa gereji, kule zinajengwa bodi. Mohamed anipigia simu na kwenda kule naanza kufanya kazi ya kuzichora. Nilikuwa na explain mimi colors kwa ajili ya kuandaa michoro, nilikuwa naweka michoro, nikimaliza hapo gari zinarudi zinaenda yadi kule, zinaenda yadi kule nani, zinaenda yadi pale kwa Mohamed Enterprise kwenye godown kubwa ile ya magari. Baadaye zinatoka kupelekwa sehemu tofauti tofauti. Nilifanya pale kwa Mohamed Enterprise mpaka mwaka 2000. Baada ya hapo wakaitaka niajiriwe, sikutaka kwenda kuajiriwa, nikawa nafanya shughuli zangu zingine na nikarudi tena kwa mzee Francis, nikawa naendelea na kazi na pamoja na mzee Francis kazi nyingine. Baadaye nikachukuliwa tena na kuna kampuni moja ya Inch of God, hii inatoka South Africa. Hawa walikuwa wanaubia na kampuni moja ndio Paint Center ambayo ilikuwa Pugu Road, sasa hivi wako. Baada ya hapo nikaendelea kufanya shughuli zangu zingine. Shughuli sasa za kwa Francis zikawa sizifanyi, ila nilikuwa nakwenda tu kumsalimia na kuonana naye. Nilikuwa nafanya tena shughuli nyingine za nje, mkoani, wapi, kwa na shughuli zangu kwa kuwa tayari watu washanitambua. Na baadaye kwenye miaka hii ya karibuni tu 2016, 2017 nilikuwa nashughulika sana sana na kazi za michoro ya maduka ya dhahabu yale ya Kariakoo. Ina maana kwa Dar es Salaam nzima maduka ya dhahabu yale ndio mimi nikawa na design na kuchora michoro yao. Halikadhalika nafanya sana kazi nyingine na Plan International wanapotoa misaada ya shule za watoto, za shule za awali katika mikoa, napigiwa simu na kwenda kufanya michoro hiyo na Plan International na nafanya hizo shughuli kwa kuwa tayari washakubali ule uwezo ambao unafanya. Lakini pamoja na hayo vile vile nilipata kozi ndogo kule Bagamoyo ya mwezi mmoja, ambayo hiyo inahusiana na masuala ya ufinyanzi, ina maana kutengeneza michoro kwa kutumia simenti. Maana na uwezo wa kutengeneza michoro kwa kutumia simenti ama show yoyote ile ambayo inatumia simenti. Mfano mdogo, kuna hoteli moja ipo Buguruni ambayo inaitwa Dreams Hotel. Hiyo niweza kufanya show ya simenti na kutengeneza mnyama kwa kutumia simenti, vitu kama hivyo ambavyo nimepata kule. Lakini yote haya kama si marehemu Francis Maige Kanyasa isingefikia hatua hiyo. Kwa mimi, kwa upande mwingine wa serikali, hususan katika Baraza la Sanaa la Taifa, ningeomba wajaribu kuwasaidia vijana ambao wanaopenda wanaochipukia katika mambo kama haya ya uchoraji. Unaona, kwa sababu wazee kama hawa wenye moyo wa kujitolea kama mzee Francis, ndio hivyo tena, Mwenyezi Mungu ameshamchukua na wakati wake umefika. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kile ambacho yeye ametoa na yeye ndio ambaye ametoa. Ila tu kwa upande wa serikali ningeomba na Baraza la Sanaa Taifa wajaribu kuangalia njia gani za kuweza kuwasaidia vijana hususan katika mashule ya msingi ambao walimu wao wanajua kwamba kijana fulani ana idea fulani. Sio kwamba mtu ana idea fulani anayoanza nayo basi anakuwa anatupwa. Mimi nilikuwa na idea hiyo wakati niko shule, walimu walikuwa wananitumia sana kuchora baadhi ya vitu fulani kwa sababu wanaona huyu ana idea ya uchoraji. Nilikuwa nachora sana baadhi ya zamani, vitu vingine wakati nipo shule, na hivyo vitu ambavyo vinahitajika viwepo, kwa sababu mtoto anapokuwa na idea fulani inatakiwa mzazi ajaribu kuangalia mtoto ile idea ambayo anayo na aweze kumsaidia. Na mimi namshukuru vile marehemu baba yangu Mzee Ali Mohamed Tengeneza, ambaye pia yeye alikuwa na mchango mkubwa kwa upande wangu, kwamba yeye alikuwa anajaribu kuangalia idea nilikuwa nayo, na alikuwa ni mfanyakazi wa shirika la magazeti ya chama Kiuta, na alikuwa anajaribu kuniletea baadhi ya vitabu na vitu tofauti tofauti vinahusiana na masuala ya uchoraji na rangi alikuwa ananiletea vile vile, baada ya kujua kwamba mtoto wangu ana idea fulani. Na nilipokutana na mzee Maige naye akanipa mwongozo zaidi wa uchoraji, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sasa hivi naishi kwa kazi hiyo na familia kwa kazi hiyo na maisha yangu yanakwenda kwa kazi hiyo. Natoa hayo machache tu kwa upande wa serikali na kwa upande wa vyombo vinavyohusika kuhusiana na masuala ya sanaa, ili kuweka changamoto zaidi ili vijana nao waweze kuchipukia katika fani hii ya uchoraji, kwa sababu hii ni ajira ambayo ya kujiajiri mwenyewe. Kitu kizuri zaidi mtoto kama anakuwa na uwezo fulani, na wewe kama ni mzazi ukakuwa na uwezo wa kumsaidia yule mtoto kujua jinsi gani kufanya.
Fupi kwamba stori fupi ya maisha ya mzee Francis Maige Kanyasa ndio hiyo.